Refresh.
Okay, so tuanze na story ya kwanza ambapo tupo na Christina Shusho, ni moja kati ya wasanii wakubwa sana katika muziki wa Injili hapa nchini and amekuwa akifanya mambo mengi sana makubwa. Ni moja kati ya watu ambao wana fan base kubwa kwenye muziki wa Injili, kazi zake zinaenda kiurahisi. Tulipenda kufahamu siri ya mafanikio yake ni yapi ambayo ametuletea na amezungumzia leo kwenye Refresh, lakini pia ameelezea kwamba yeye huwaga ndo trend starter, yani yeye ndo anaanzishaga trend nyingi sana kwenye upande wa Injili.
Unajua fikra zako, kile unachokiona ndicho utakachokuwa wewe. Mimi niko beyond mazingira ya mtu. Mimi kabla sijaenda mahali najipima nguvu nilionayo ndani yangu. Je, inaweza kusaidia? Je, inaweza ku overcome situation ambayo naenda kukutana nayo? Nadhani kuingia studio kama ya Abbah ambayo naingia watu wana vileo, nadhani nina nguvu kuliko hivyo vileo. Na nafikiri katika kuingia kule nina uwezo wa kuwashawishi tujaribu upande wa pili. Nadhani nimejengwa hivyo na haisumbui kwangu, na pia inakuwa ni somo hata kwa hao wengine ambao wanaogopa. Kwa nini muogope? Kwa nini msijaribu? Kwa nini? Kwani kama Mkristo umeitiwa kufanya nini? Si upate kondoo wengine, si upate wengine ambao hawajaokoka. Kaa nao, zungumza nao and then wawe na sababu ya kukufuata.
Wamekuwa na comment tofauti wewe baada ya kufanya kazi na Abbah?
Comment tofauti huwaga hazikosi, lakini doesn't bother me. Kwa sababu sifanyi kazi na mawazo ya watu walio nje ambao wanifahamu. Nafanya kazi na watu wanaonifahamu ambao tunakaa nao, tunazungumza, wanajua kwa nini tunafanya kitu fulani na kwa sababu gani. So hizo ndio ambazo naangalia sana, lakini kwa watu ambao wana comment tu nje, labda wanakuwa wameshiba makande, labda ana stress, alafu aje comment hapo, no, no, it doesn't bother me much.
Maana kuna wengine wamefika mbali kidogo, wanasema sasa mama anafanya huduma, lakini ile sign ya Abbah si bora asingeiweka tu, ingekuwa ule mziki plain. Mlifikiria hilo labda?
Yes, sasa sikiza kitu kimoja. Umeona leo kama leo tumekutana hapa, kitu kimoja unatakiwa ufahamu kama Christina, lakini pia na timu nzima ambayo iko nyuma ya Christina, tuna jambo letu moja ambalo tumeamua kulisimamia, kusupport vipaji, especially vijana, kusupport kazi za watu wengine. Kwa ile ilikuwa na uwezekano kabisa wa kutoa, kwa sababu sio lazima. Lakini kaona kwa nini pia? Kwa nini isiwepo kama kuna mwingine anaweza akashawishika aje arekodi naye? Tulikuwa tumemsupport yeye, tulikuwa tumempush pia aende mbali. Kwenye industry hii ya entertainment, ukiinuka peke yako kakangu, hautaweza, hautaridhisha Watanzania wote. Kwa kama tunaweza kuwa na ile morali ya kusapotiana na kuhakikisha kama wengine wanakuwa juu, hiyo ndio itatuleta pamoja na itafanya sanaa yetu iwe na nguvu. Kwa hiyo mimi kukubali ile pale Abbah iwe pale, it was like wacha tumsupport na Abbah. Najua ana following yake kubwa, najua ana watu wengi, lakini maybe upande wa Injili hakuna aliyewahi kuthubutu, na tungependa pia hata wa Injili waone wanaweza wakafanya kazi na ile production. So kwetu sisi ilikuwa wacha tusupport kwa lile neno letu moja tu, tusupport na wengine, tusupport yani sisi kwa sisi. Na ndio maana unaweza ukanikuta mimi katika matukio kama haya, kitu cha kwanza cha msingi, huenda ile hatua yangu moja na mimi kuwepo inaweza kuwa ni mchango kwa watu wengine, labda watu wa Injili nao wakavutiwa kuwa na kuja kwenye matukio kama haya.
Nani angelipa gharama uliyonilipia? Kumbe si wenye mbio washindao michezo.
Lakini tunafahamu wimbo wako mpya wa Shusha Nyavu umefanya na producer Abbah. Abbah tunajua ni producer ambaye ana produce muziki wa Bongo Flava. Wengi wamezungumza kwamba inakuwaje mtu wa Mungu anaimba muziki wa Injili kwenda kuchanganya na muziki wa kidunia. Kidogo kama kuna baadhi ya watu wameweka question mark. Sasa tungependa utuelezee ilikuwa vipi na wewe hii situation unaichukuliaje, some people kuwa negative.
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya support ya Mungu mwenyewe na kunipa watu wazuri. I have a great, great team behind kabisa, watu ambao brain zinafanya kazi sana, lakini pia creative, sababu na watu ambao wana hiyo creative tu, wanaweza kuambia no, this time fanya hiki, nenda huku, fanya hichi. So nina brain, nina timu imara sana nyuma yangu.
Kimsingi utakuwa msanii wa kwanza wa Injili ambaye anavuka mipaka ya kwenda nje kabisa ya Afrika. Hii ina ukweli gani?
Of course ndio hivyo, mimi nakuaga vitu vingi ni wa kwanza. Yaani ukiona kuna vitu vinafanyika kwenye Injili, unakuta tu kuna Christina ameanzisha kitu alafu anaenda anatulia. So napendaga kufanya hivyo na napendaga pia kufungua milango kwa ajili ya wengine na kuthubutu kwa ajili ya wengine, kwa sababu kinachofunga watu wengine ni hofu. Umeshanielewa eh? So wakiona mtu mwingine amefanya na ameweza, inakuwaga ni rahisi pia kwa wengine kufanya hivyo. So maybe nitakuwa wa kwanza ili kufungua mlango kwa wengine.